Lebo zimedumaa sana hapa Tanzania. Tukizungumzia WCB, King Music, Next Level, Bad Nation, mona zimekuwa tunaona haziendelei, mona hata zikipata wasanii hawadumu na kukimbia. Kuna lebo pia WCB, lebo ya muda mrefu sana, mona tumeona wasanii sasa hivi napo wanaanza kufanya nini? Wanapungua. Konde Gang vile vile wasanii wanapungua. Next Level Music walitambulisha msanii kipindi kile, mpaka sasa hivi hatusikii chochote. Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha mpaka haya yote yanatokea?
Hizi lebo kuna muda zinakufa kwa sababu kuna kitu unajua kinaitwa, kuna kitu kinaitwa choyo. Unaelewa?
Choyo.
Choyo. Kwa sababu unaweza ukaangalia kwa mfano Marioo. Marioo ana lebo yake Bad Nation, na yule msanii wake anaitwa nani yule? Ana msanii wake fulani.
Mac Voice.
Marioo huwezi kumjaji sana kwa sababu na yeye bado hajafanikiwa. Kawaida, yani kufanikiwa kwake ni kawaida. Umeona? Kwa hiyo huwezi kumuingiza sana kwenye tuhuma hizo. Kwa sababu na yeye anajitafuta na anajipambania.
Ndio.
Ili ampambanie msanii wake lazima apambane kwanza yeye. Umeona? Vile vile msanii kama Harmonize pia huwezi ukamlaumu sana. Kwa sababu na yeye pia ana vita nzito pia sana. Kwa lazima ajipambanie yeye ndio aje mkumbuke Ibra na wasanii wengine walikuwepo pale Konde Gang. Kwa Alikiba naye lazima ajitafutie yeye kwanza ndio aje kupambania wasanii wake. Diamond alikuwa akafanikiwa mno, moja kati ya lebo ambazo zilikuwa kubwa Afrika, sio Afrika Mashariki, ilikuwa Afrika, ilikuwa ni WCB Wasafi. Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, Queen Darleen, kipindi hicho ndo wanaingia hawa Mbosso, Lavalava na Zuchu wajuzi, lakini D Voice hao kwa wajuzi. Ile Wasafi ile ya mwanzo ambayo nimekutajia, ile ndio ilikuwa lebo kubwa mno Afrika. Kwa hiyo inawezekana kwamba pia walishindwa kukaa vizuri mezani na uongozi wao kujadili vizuri bwana namna nzuri ya kufanya, ama walishatafuta namna ya kujadiliana lakini uongozi ulikataa. Kwa hiyo ndio tunakuja pale pale, kuna uwezekano mkubwa ya choyo na tamaa.
Ndio.
Nimekuzungumzia hivi kwa nini? Inawezekana ya kwamba upande wa msanii una shida au upande wa management una shida.
Una shida.
Ndio maana nikajua kwenye choo na tamaa. Kuna mmoja inawezekana alikuwa na choyo na kuna mwingine alikuwa na tamaa. Kwa hiyo haviwezi kukaa sehemu moja.
Ndio.
Pengine msanii alikuwa na tamaa, management ilikuwa na choyo. Wakashindwa kukaa meza moja na kuzungumza. Na ndio maana lebo hizo zinakufa, wasanii wanaondoka, huwezi kwenda hivyo.
Ndio.
Kaka, jambo lolote mkishindwa kukaa mezani haliwezi kusimama. Na ndio maana leo hii utaona wasanii wakubwa duniani kama akina Lil Wayne. Unaweza kumuona Lil Wayne, msanii mkubwa duniani, lakini bado yupo kwenye lebo mpaka sasa hivi. Msanii mkubwa mwenye mafanikio makubwa. Kwa nini wasanii wa Marekani hawatokagi kwenye lebo? Kwa sababu wanajua kukaa mezani, mikataba yao wanaitambua vizuri, anaingia kwenye mkataba anaelewa, na wanasheria wanajua.
Lakini wakati anasaini mkataba msanii anakuwa ameusoma vizuri na ameelewa.
Kaka, mjini hapa Tanzania wasanii wengi wanatokea kwenye maisha ya kimasikini. Mtu akishaambiwa anaingia Wasafi, kaka, mtu hata mkataba huusomi vizuri, nakwambia. Yaani unaenda kusajiliwa Wasafi, mkataba huusomi vizuri, unajua mimi nishatoboa, lolote naliwe huko mbele, njaa.
Ndio.
Ila ukishakaa mwaka mmoja, umefanya kazi zako mwaka mmoja miwili, ndio unakuja kujua sasa, ndio akili inakukaa sawa.
Mkataba.
Au kwa Alikiba, King Music, Konde Gang, kaka, hata kama ni wewe, maisha yetu sisi tunajua mtaani, familia tulizotoka, kwa haraka haraka utaenda kusaini,
Hautaangalia, hautajali.
hautaangalia chochote. We njaa ishakukaa hapa, wewe utafanya nini? Utaenda utasaini. Nafikiri Harmonize kipindi kile angekataa kusajiliwa Wasafi, Ibra angekataa kusajiliwa Konde Gang.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Lakini baada ya kukaa kufanya kazi hivi na vile, akajua hapa pako sawa mezani. Sasa ndo hapo unaenda kukaa mezani, unaambia bwana, sikiza nikwambie, umekaa miaka miwili, mkataba tumesaini miaka 10. Kwa hiyo bado una miaka 8. Ndio hapo mtihani unakuja.
Kwa nini wanafanya hivyo?
Kwa sababu haiwezekani umpe msanii 40% wewe uchukue 60. Kwa sababu kila mtu anataka maendeleo pia, si ndio?
Kabisa,
Kwa wanafanya hivyo kwa sababu unakuwa mtu unajua muda mwingine mtu unakuwa hujiwezi kiuchumi pia, si ndio? Kwa nini wasiangalie ka uwezekano fulani hivi cha kubalance ingawa hata kidogo? Kwa sababu tunaona muda mwingine na wanyonya sana wasanii.
Kabisa. Yaani mimi nadhani pia kuna management zetu hizi wanashindwa pia kutafakari. Kaka, mimi sikatai kwa 60% kupewa management, huwa sikatai. Lakini wangefanya hivi, 60% uwe mkataba wa mwanzo. Lakini baada ya mwaka, baada ya kuona maendeleo ya msanii wenu, mnakuja mnarenew mkataba. Kwa sababu nikasema hivyo kwa nini? Ile 60% iwe upande wa management kwa mwanzo, kwa sababu nyie kwa muda huo ndo mnampambania kila kitu. Bado hajaanza kuingiza kitu. Mnampambania nyie, si promotion, mavazi, kula yake, nyumba yake anapokaa, kila kitu hadi usafiri. Mwanzoni mpeni 60%. Baada ya kufanya kazi mwaka mmoja miwili, kaeni mezani tena renew mkataba. Hapo anakuwa tayari ameshaweza kutafuta na kuingizia hela kampuni. Bwana wewe umeshakuwa msanii mkubwa, sisi sasa hivi 40% kama kampuni inatutosha, wewe kana zako 60. Hapo kaka kana Harmonize mpaka leo ungeona bado wako Wasafi.
Ndio.
Lakini shida inakuja kwenye mikataba.
Mikataba.
Ya kwamba management nayo inang'ang'ania pale pale, yani inamchukulia msanii ni yule yule ambaye walimtoa Tandale. Na kati tayari msanii kashakuwa maarufu na kashakuwa star, atakuwa akae mezani tena walinyua mkataba. Kwa bwana ushakuwa star kwa sasa hivi, tulinyua mkataba tukae tuweke vizuri mradi na wewe pia. Umeona?
Tupe direction ya mziki wetu wa sasa hivi. Wasanii inabidi wafanyaje?
Kaka, cha kwanza, unajua unaweza ukasema msanii afanyaje, lakini management, mimi nadhani tuwasihi sana management zao. Waangalie wasanii wanatoka kwenye maisha magumu mno, mazingira magumu mno, wasiwakandamize. Leo hii Ibra anatoka Konde Gang, hana kitu, anazungumza hana hela. Akitaka hela anamuomba Harmonize. Kwa hiyo management itakuwa nao wakae waangalie, sawa umetoa hela zako nyingi, umepambana sana, lakini na yule pia akapambana kwa aina yake pia. Umeona? Mpaka leo tunamjua Ibra naye pia kuna namna, au sio bwana? Kwa hiyo watakuwa wakae hizi management nao pia wakae waangalie mikataba yao. Na wasanii pia muda mwingine hata kama njaa kali wasome vizuri mikataba. Wasome vizuri mikataba.
Kataba.
Sawa, mimi njaa kali kweli, lakini huu mkataba ambao utaenda kunitesa baadaye huu. Wakae vizuri.
Kwa hiyo aendelee kula ngumu. Hela naziona hizi hapa lakini aendelee kuwa ngumu.
Kaka, mimi namkubali sana yule dogo wanamuita huyu mtoto wa msanii wa zamani wa miondoko ya nini ya Bolingo Bolingo, anaitwa Malimbanza Stone, anaitwa nani huyu? Alitakiwa kusainiwa Wasafi lakini akaona mambo ile Hanstone.
Hanstone.
Yule jamaa ana akili nyingi sana. Aliona lakini pia aliambiwa, bwana ndugu yangu, unaona wenzako wanatoka hao. Kuwa makini. Hanstone ni msanii, ni kipaji kikubwa mno. Kama leo hii ingekuwa Wasafi, tungekuwa tunamzungumzia kutoka Diamond na kuja Hanstone.
Okay, bana tumeongea mengi sana. Una nini chengine cha kuambia cha ziada wa Tanzania?
Cha kuambia cha ziada wa Tanzania, supportini mziki mzuri, supportini wasanii ambao wanaimba vitu kutokana na maadili. Sio vitu vina trend wiki mbili vya ajabu ajabu vinadhalilisha jamii, nyinyi mnavisapoti support tu. Kwa hiyo supporteni mziki mzuri. Harmonize katoa nyimbo nzuri, Alikiba katoa ngoma nzuri, lakini Diamond katuangusha na sasampa yake hamna kitu, shughuli hamna. Kwa hiyo wasapoti mziki mzuri wa Tanzania.
Ndio. Kwa Diamond katuangusha.
Katuangusha, shughuli hamna.
Sasa mpa shughuli hamna.
Sasa wasanii wewe, nyimbo ambayo inaonekana kabisa mwanaume anaimba afu mwanaume yule anaitiwa mashaka kwenye jamii, wewe una support vitu hivyo hivyo, maana yake nini? Si shughuli hamna. Kwa hiyo wasapoti Harmonize na Alikiba ndio ni nyimbo nzuri. Sasa mpa waiweke mbali.
Bana tumeongea mengi sana. Mimi nahisi iwe mwisho. Tumeongea mengi sana. Hapa tunaweza tukaongea mpaka hata kesho. Umeona eh? Mfuatiliaji wa Top Level Tz, Hizo ndo pointi kubwa za Ngovi. Bwana akaongea pointi nyingi sana hususiana na mziki wetu unavyoendelea. Bwana, endelea kufuatilia Top Level Tz. Bye bye.